الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika darsa ya risala min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia المسألة الرابعة، نواقض التوحيد ونواقصه. نواقض التوحيد، tumezungumzia tauhid na alhamdulillah hapa tulipofikia natarajia kuwa kila mmoja amefahamu tauhid ni kitu gani. Sasa hii tauhid ina mambo ambayo ni hatari kwa Muislamu akiyafanya ni sababu ya kuichangua na kuiharibu tauhidi yake. Wanawaqisuhu, na kuna matendo Muislamu akiyafanya hutia dosari na upungufu katika tauhidi yake. Kama annahu almuslim ma'murun bima'rifati at-tauhid, fakadhalika huwa ma'murun bima'rifati ma yunaqidu at-tauhid likay yajtanibahu. Kama vile Muislamu ana wajibu wa kuisoma tauhid na kuielewa, kadhalika upande wa pili ana wajibu wa kusoma vile vinavyochangua na kuharibu tauhid ili ajiepushe navyo, akijua jambo hili nikilifanya litaniharibia dini yangu, awe mbali nalo. Qala Shaykh hafidhahu Allah ta'ala, التوحيد له نواقض وله نواقص. Yataka tufahamu kuwa Uislamu si kabila. Namaanisha nini nikisema hivi? Kabila ya mtu hata akiwa katika dini gani ni ile ile tu, haibadiliki. Ikiwa wewe ni Mwarabu, ukiwa Myahudi ni Mwarabu, ukiwa Mnasara ni Mwarabu, ukiwa Muislamu ni Mwarabu vile vile, kabila yako haibadiliki. Lakini Uislamu si kabila. Bimaana haimaanishi kuwa ukiwa Muislamu hata ukienda kwa wachawi na waganga ule Uislamu utabakia na wewe. Ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ule Uislamu utakuvuka, utahesabika kuwa umetoka nje ya Uislamu. Kwa kuna haya matendo ambayo ni sababu ya mtu kutoka katika tauhid, kutoka katika Uislamu, huitwa nawaqidhut tauhid. Kwa kuna dharura ya Muislamu kujua haya matendo ili ajiepushe nayo. Kadhalika kama tulivyotaja, kuna matendo ambayo akiyafanya mja husababisha mapungufu katika tauhidi yake, pamoja na kuwa hayamtoi katika Uislamu. Na haya huitwa nawaqisu at-tauhid, maana yatia naqs na upungufu katika Uislamu wako. Kwa tauhid ina nawaqidh na pia ina nawaqis, vichanguo na vinavyopunguza na kutia dosari tauhidi yako. ونواقض التوحيد هي التي تحبط العمل وتبطل الدين كله عياذا بالله. نواقض التوحيد ni vile vinavyopondoa na kuharibu amali yako yote Muislamu, iyadhan billah, ikawa dini yako huna tena, ikakutoa katika Uislamu. Wa hiya al-kufru billah wash-shirku wan-nifaqu al-khalis. Na vinavyotoa watu katika Uislamu ni vitu vitatu. Hivi vitatu hivi ukiangalia vyote vinavyomtoa mtu katika Uislamu vyashuka katika mambo haya matatu. Imma ni ashirku billah, mja akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akamwekea washirika. Kwa mfano, aende akaombe maiti, aende akaombe mizimu, achinje kwa ajili ya mashetani na majini, ajikaribishe kwa aina yoyote ya ibada kama kumsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vyote hivi vaingia katika nini? Shirk. Anapovifanya hivi mja, iyadhan billah, Allah tuepushe navyo, basi huyu atatoka katika Uislamu. Wanifaq au afwan al-kufr, kufanya kitendo cha kufru, kama kwa mfano akakataa nguzo katika nguzo za Uislamu, akakanusha kuna nguzo ya swala, akakanusha kuna nguzo ya zaka ama ya hija, huyo atakuwa amefanya jambo ambalo ni kufuru, itamtoa katika Uislamu. Wanifaq alkhalis, na unafiq. Nifaq alkhalis ni kule mtu kudhihirisha Uislamu lakini ndani ya moyo wake ameficha kufuru na shirk. Ndio nifaq alkhalis ambao walikuwa nayo wale wanafiki walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka leo. Ikiwa mtu atadhihirisha Uislamu lakini ndani ya moyo wake ameficha kufuru ama shirk, huyo ataitwa nani? Munafiq. Na kitendo hiki cha nifaq chamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo tuangalia kwa ujumla vinavyomtoa mtu katika Uislamu ni vitu vingapi? Vitatu: al-kufru al-akbar, wash-shirku al-akbar, wan-nifaqu al-akbar. Hivi vitu vitatu. Kwa vitendo vyote ambavyo viambiwa kuwa hiki kitendo cha mtoa mtu katika Uislamu, ukikitizama hakitoki nje ya moja katika hivi vitu vitatu. Umeelewa vizuri hapo? Mpaelewa? Haya. Qala Sheikh: al-kufru bi anwa'ihi wash-shirku bi anwa'ihi wan-nifaqu al-akbar bi anwa'ihi, hadhihi kulluha nawaqidun lit-tauhid au nawaqidhu lit-tauhid, tanqudhu at-tauhid min aslihi wa tahdimuhu min asasihi. Kwa hivyo kufru kubwa na aina zake tutakazozieleza, na shirki kubwa na aina zake tutakazozieleza, na unafiq wa itikadi na aina zake tutakazozieleza, vyote hivi vyachangua tauhidi na kuiondoa tauhidi katika moyo wa Muislamu kutoka katika asli yake, bimaana yavunja tauhidi kwa misingi yake, hakubaki Uislamu. Na hii ni hatari sana. Na hapa anaposikia Muislamu maneno kama haya, atakikana ajiulize ni vitu gani hivyo ili mimi nijiweke mbali navyo. Sisi tuhitajika tuijue kheri ili tuitekeleze, na tuhitajika tuijue shari ili tujiepushe nayo, kwa sababu asiyejua kupambanua baina ya kheri na shari ataangukia ndani ya shari na yeye hajui kama yuko ndani ya shari. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu, na nyinyi mwajua na mwaona katika mujtamaa tunaoishi, anapopatwa na dhiki na shida, enda kwa waganga, nataka wale waganga wamkague, sijui wamwague kama wanavyosema. Akaambiwa, basi wewe ili maradhi yako yaondoke, wewe una jini wewe, na yule jini asema ataka umchinjie mbuzi ana rangi tatu. Aenda kikoani pale kwa muuzaji mbuzi, hata kujistiri hajui. Aenda pale kwa muuzaji mbuzi amwambia, Mtaka mbuzi wa rangi tatu. Sasa tofauti ya mbuzi wa rangi moja na mbili na tatu nini? Kwa nini wewe uliza tatu? Basi hata kama ni ujinga uliokuwa nao wa kuingia kwenye shirki, si ufungue macho uangalie wale mbuzi, mimi namtaka yule. Ushamwona na rangi tatu, kwa sababu mimi namtaka yule mbuzi, bwana, mmempenda. Mshirikina anjistiri ifanye, lakini huwa hawajui hata star. Kio ushafika kwenye dhambi ya shirki, wewe wajali nini? Akwambia mimi namtaka mbuzi wa rangi tatu. Ah, toa mbuzi wa rangi tatu. Ana nyeupe, nyeusi, ana rangi nyingine nyingine. Kwa chukuliwa yule mbuzi achinjwa kwa ajili ya kumridhisha nani? Shetani, jini. Na wengine wafanye kitendo hiki hawajui kuwa kile kitendo anachokifanya kuwa nini ni shirki, ishamtoa katika Uislamu. Anapoambiwa kile kitendo anachokifanya makosa, ah, kwani kuna ubaya gani? Si ninakwenda kwa maalim bana. Na kweli ukimtizama yule aliyemwambia achinje kwa ajili ya jini, utamwona kavaa kizibao, kavaa kizibao kizuri kabisa, kapiga kilemba hapa juu kama ninavyowaambia kama mwanamize. Unajua mwanamize? Snail. Snail ushamwona yule wakati wa mvua iwatoka yule anajidude hivi, kapiga mlemba kama mwanamize ukimwona, alafu kavaa na shala hapa, kisha ukimwona kashika tasbihi ndefu yuko hivi. Wewe ukimwona waweza kusema ni shekhe yule, kumbe mshirikina, mchawi, afanya sihr, na jina lake la Kiislamu aitwa Ali, aitwa Abdullah, aitwa Ahmad, aitwa majina ya Kiislamu tu, lakini mchawi, afanya kazi na mashetani, na ndani ya nyumba yake ana rumu bwana, afuga majini. Waambiwa hii usiingie. Ushawahi kuingia nyumba watu kama hao? Mimi nishaingia kitambo. Kuna nyumba moja kule yenyewe bwana, wallahi hawa watu wana taabu sana. Wajua mtu anayefanya kazi na mashetani, watu wake nyumbani wapata taabu sana. Hata watoto wake utawakuta watoto hawana afya, hawana nini. Shaitani wawachezea watu wake wa nyumbani. Basi wao waona sifa, chumba kakifunga na kufuli, asema hapa bwana hawaingii mtu, hata usipomuuliza yeye atakwambia. Wewe unaingia kwingine kwa mambo yako mengine, yeye kwa vile apenda midhi, apenda kujisifu, akwambia uone hicho chumba hicho, hapaingii watu hapo. Waingia nani? We mwenyewe watoto wako walala wabanana kule kwenye chumba, si ufungue kichumba walale. Hapa kuna wenyewe hapa, wazee ndo walala hapa. Wazee wajua nani? Ndio hao majini ambao wachinjiwa, wakipelekewa nadhiri, wakipelekewa sadaka mbalimbali. Sasa wengi katika watu waangukia katika mikono ya watu kama hawa bila ya kujua maskini kuwa kile kitendo alichokifanya ameingia kwenye shirki inayomtoa katika Uislamu. Wengi hawajui. Kwa nini wafanye hivi? Naambiwa jisaidie na mimi nitakusaidia. Ah, ndo kujisaidia huko. Wewe ndo kujiangamiza bwana. Sasa huu ni mfano tu nawapa, lakini yafanyika sana. Qala Sheikh: والنفاق الأكبر بأنواعه كلها ناقضة للتوحيد وهادمة له من الأساس. Vitendo hivi ni vyenye kuchangua tauhidi ya Muislamu na kuivunja kutoka katika misingi yake. Habakii mtu kuwa Muislamu anayefanya vitendo kama hivi. Hata ukaswali ukajisugua kwenye kapet hapa mpaka ukafanya kwenye bapa hapa, una ile alama ile mwaita sijida, wenyewe waita sijida, kama goti la ngamia. Mtu akikuona kama goti la ngamia hapa, lakini maadamu wewe mshirikina, wewe huitwi Muislamu. Hapa duniani waweza kudanganya watu kuona waswali, wafanya nini, wafunga, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe huhesabiki ni Muislamu, so mshirikina wewe. Nyinyi mwajua kama kuna watu wachawi waja kuswali kwa jamaa misikitini, lakini hawana udhu, bali wengine waswali na janaba, kwa sababu shetani amemwambia afanye hivyo. Sasa wewe wamkosa, yule bwana khamsa salawati, kumbe zile swala na zile swali yuwafanya kusudi kufr.
Iwaja msikitini akiwa na janaba, kisha iwaswali, kwa sababu shetani amwambia nenda kaswali ukiwa una tahara kusudi. Na wangapi wameshikwa na nyaraka za Quran, wamezikatakata waziweka kwenye vyoo wakizimwagia haja. Kule mamlaka ya Saudia kuna hayati, katika hayati al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar kuna watu mukhtasin bisahara. Kuna CD moja waliwahi kuitoa kitambo, siku hizi hazitumiki tena CD niwaambia, lakini nilikuwa nayo nyuma huko. Wameita yuallimuna an-nasa sihr. Pale ndani wametengeneza documentary iko nafikiri kwenye YouTube, waonyesha namna gani wanavyowakamata wachawi kule Saudia, wawakamata wale wachawi. Sasa namna wanavyojipanga, kisha yule mchawi akikamatwa yuwavutwa na video live, yani washikwa, kisha yuambiwa he, huwa wewe uchawi wako wafanya vipi? Kisha yueleza. Akitaka kufanya ile kufuru, we usifanye, tuambie tu wafanya vipi. Sasa wale mabwana, kuna mmoja katika wale waliowashika, naonyesha ni mwanamke. Yule mwanamke kila mwezi ana nyaraka za Quran, ile damu yake ya mwezi aimwaga juu ya ile nyaraka za Quran, kisha yuwafanya haja yake pale ndogo kwenye msaafu. Sasa zile nyaraka zilizoko, kwa sababu azitumia sana kwenye ujinga kama huo, mpaka yale maandishi yamefutika. Wallahi, aonyesha yule askari aliyowashika wale, aonyesha katika ile clip, kuna safha imepotea kila kitu, imebakia maneno haya, walau shaa rabbuka ma fa'aluhu. Bas neno hili tulibaki. Lau kama Allah angetaka wasingeweza kufanya yote, lakini mtihani Allah amewapa. Hao watu wafanya mambo ya ajabu sana, vituko sana, ili yule shetani amsikilize yeye anavyotaka, lazima na yeye amfanyie yule shetani anavyotaka. Na shetani haridhii kwako wewe isipokuwa kufuru. Lazima umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio yeye atakufanyia kile unachotaka wewe. Kwa msiwaone tu hivi hivi wale wachawi, nyinyi mwaona wako hapo watembea wabandika mabao yao pale na nini. Hawa watu wafanya mambo ya ajabu. Na ukitaka kujua kuwa dini ya Uislamu ni dini ya kweli na ya haki, hawaambii wachukue kitabu kingine, waambii wachukue Quran tu. Tukua Qurani, weka haja yako ndogo. Chukua Qurani, kanyaga. Chukua Qurani, fanya kadha. Ndivyo mashetani wanavyoambia. Sasa na kuna watu huku wakipatwa na shida, akishaangalia lile bango barabarani pale limeandikwa kupandishwa cheo, waliopotea, kama umeibiwa si uende ukaripoti polisi, unaibiwa. Aibiwa itaenda kwa mganga. Basi watu wapata tabu, kumbe kutafuta wevi wako waganga bana, wajua kuchunguza mpaka akakwambia alikuibia nani. Wewe ukafika pale, vile mashetani ni wabaya, yufarriquna baina almar'i wa zawjihi, wasikia alikuibia ni mke wako, mke wako. Na mtu ashasikia vile haelewi, mganga hakosei, aliniibia ni mke wangu, pesa zinkwenda bure bure tu ndani ya nyumba. Arudi nyumbani akosana na mke wake, aachana naye. Ndio raha ya shetani. Kumbe hata hausiki na ile jambo. Mingi yazungumza haya na matukio haya yako mengi katika mujtamaa wetu sana sana. Na kuna wengine makhurafi, eti sijui vijiti vinaandikwa majina ya malaika vyashikwa hivi, kisha yatiwa cheni, cheka kwa sababu ushaona, alafu atia cheni hivi, ati ile cheni yacheza cheza hivi, kisha soma soma tamtama zake zile, asoma soma vitu havieleweki, kisha ile cheni yavutika upande ule wa yule mwizi, yule mwizi huku sijui aitwa nani huyu mwizi fulani fulani, wale ambao wawashuku wewe. Kisha ile cheni enda kule akwambia huyo ni Ali huyo, basi huyu ndo anaiba.
Yotoka pale moja kwa moja kwa fulani, wewe ndio mwizi. Na ndio maana utaona baadhi ya kampuni haswa za wale ambao waamilia na mambo haya ya kichawi chawi haya, wakiibiwa moja kwa moja atuhumiwa mtu fulani, wewe ndio ulioiba, na kumbe maskini hata si yeye, ni kwa sababu ile cheni kule imesema ni yeye mwizi, wakambandika kwa yeye ndo aliyeiba. Na haya yafanywa na watu waitwa mashekhe. Siwaambieni kuwa ni watu ati hawaeleweki, la la, mashaikh at-tubul al-khurafiyin surraq al-aqida, hawa ndio wanaowaibia watu Uislamu wao, na watu wakaenda wakawafuata wakafanya haya mambo wakaingia katika shirki. Takusomea Albadiri, kisha aje kuambia Albadiri yafaa ina ikhtilafu, kama wewe unaifai haifai, kama unafaa yafaa. Yani wewe waambia hii ni shirki, sema kuna ikhtilafu. Shirki na ikhtilafu, shirki inamtoa mtu katika Uislamu, ina ikhtilafu. Kama unataka fanya, kama unataka bana usifanye, lakini usimkataze mwenzako, uachwe uendelee kuwadanganya Waislamu na kuwatia katika shirki. Kwa hiyo kuna haya mambo watu wayachunge sana. Sema qala Allah Ta'ala, innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa ndani ya moto wa Jahannam, chini kabisa. Na hapa tupata faida kuwa annaru darakat, moto una matabaka kwenda chini, kila ukiwa muovu wazidi kushuka chini. Kama anna liljannati darajat, pepo tofauti, kila ukiwa mwema pepo yako iko juu zaidi. Huku kwenye moto wa Jahannam, kila ukiwa muovu nafasi yako iko chini zaidi. Sasa wale wanaowekwa katika tabaka la chini kabisa ni wanafiki. Munafiki i'tiqadi, anayedhihirisha Uislamu lakini ndani ya moyo wake ameficha kufuru, huyu yuko chini kabisa. Na pia hapa, pamoja na kulisema hili, tuchungeni sana. Kuna baadhi ya watu wakikosana na mwenzake tu, mnafiki mkubwa, innal munafiqina fi darki al-asfali, ashamtia mwenzake motoni huyo, tena chini kabisa. Taratibu shekh, taratibu. Mwanzo ushausoma huo unafiki nini? Na suala la kuwa mtu ni munafiki liko katika nini? Katika moyo wake. Wewe wajuaje katika moyo wake kwa huu ni munafiki i'tiqadi? Wewe wajuaje? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kuna wanafiki walikuwepo pale Mtume sallam alikuwa hawajui, Allah peke yake ndiye anayewajua. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallam kuna watu wamekaa na wao hawajui, Allah ndiye anayewajua. Na hapa nataka kudokeza jambo. Hii aya ukiisoma, kuna baadhi ya warafidha wajiita mashia usema, ona katika wale ambao walikuwa hawajui basi Abu Bakar na Umar. Wewe mjinga, ikiwa hakuwajua mtume utawajua wewe 2026? Ikiwa kweli ni hivyo, mfano sasa, mbona mtume sallam hakuwajua kaka na wao, uje uwajue wewe? Uongo tu. Na yule anayesema hivyo yeye ndio munafiq, kwa sababu hakuna mu'min isipokuwa yopenda masahaba wa Mtume sallam. Al-ansar la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghidhum illa munafiq. Mtume sallam asema ansar hawapendi isipokuwa mu'min na hawachukii isipokuwa munafiq. Katika alama za nifaq bughdhul ansar. Sasa mbona nitoe dalili ya ansar kwa ajili ya Abubakar na Umar? Nasema kwa sababu muhajirun ni bora kuliko ansar, na ndio maana katika Quran kila anapowataja Allah Mmoja sema nini? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina kisha wal ansar. Daima watatangulizwa muhajirun sababu ni wabora kuliko ansar. Sasa ikiwa hawa ansar ambao wako chini ya muhajirun ukiwachukia tu wewe waitwa munafiq, vipi muhajirun? Min babi aula. Ikiwa ansar la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghidhuhum illa munafiq, muhajirun itakuwaje ambao wako daraja ya juu zaidi? Min babi aula. Hiyo ni faida tu, nimerudi kwa sababu naogopa sije hii aya mtu akatajiwa na mshia akashindwa kumjibu. Mfahamu?
Kama kwa mfano Mtume sallallahu la tasubbu ashabi, utawasikia wasema nini? Kwani sababu ya kusema hivi maneno haya Mtume salama nini? Si Khalid ibn al-Walid alikosana na Zubair akamtusi Mtume sallallahu la tasubbu ashabi, maana yake yule Khalid alikuwa si sahaba. Nasema hata wewe pale nyumbani kama una watoto wawili watatu, yule mdogo yule akipigwa ugoto na yule mkubwa, unajua ugoto ko kamgota yule mdogo yule, ukawambia tena atakayempiga mwanangu atanjua mimi nani. Maana yake wale wakubwa wana haramu. Ankuulize hawa watoto wako wewe mshia wewe, ukisema huyu mwanangu, huyu mtu atakayenigusia huyu mwanangu atanitambua, ukasema huyu mwanangu sio, na wale wakubwa wanzaliwa wana haramu, hawa watoto wako pia wangu, mbona wasema mwanangu wako? Ndio hivyo hivyo basi, la tasubbu ashabi ni kwa sababu yule yuko katika hali ya kutetewa, lakini wote masahaba wake. Mmeelewa sijui eh? Akili ndogo tukitumia waelewa, lakini kama kichwa chako kibovu huwezi kuelewa maneno ninayozungumza. Waqala ta'ala waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu, mwenye kuikufuru iman amali yake ishaharibika. Bimaana kuna watu waweza kuwa ni waumini kisha wakakufuru. Yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kwa kuna neno waweza kusema moja likawa ni sababu ya kutoka katika Uislamu. Kuna baadhi ya watu kwambia mtu yasema la ilaha illa Allah bana, wasema si Muislamu, kama sasa hivi inaendelea ya kutetea mashia. Tusema ndiyo waweza kusema la ilaha illa Allah, lakini ukifanya kichanguo katika vichanguo vya Uislamu watoka katika Uislamu. Asa la ilaha illa Allah yako itakufaa nini ukisema kuwa Quran haijakamilika? Haikusaidii. Na itikadi nyinginezo ambazo zamtoa mtu katika Uislamu. Waqala ta'ala walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume kabla yako, ukinishirikisha wewe amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokula hasara. Balillaha fa'bud wa kun minashakirin. Ikiwa haya maneno mazito aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu hata humu tu ukizungumzia kuhusu shirk na kufr na nifaq, waona bwana kila siku tuambiwa washirikina washirikina, hao ita watu washiriki. Kuna mmoja sema mawahabi wale hawana maneno, wao ni shirki, ni kufru, ni shirki, ni afadhali uje kwetu. Kwenu nini? Biriani, pilau, hivyo. Sasa nakwambia hivi, hao wanaokutahadharisha kutoka maana hiyo shari ndio wakupenda. Na kuna mwingine akuona wewe uko kwenye shari, uko kwenye uovu, hakwambii kabisa. Wallahi mimi nashangaa sana. Nitawapeni mfano. Mimi nimemwona mmoja katika makhurafi hao. Kuna mmoja khurafi kule Dar es Salaam Tanzania, aliwahi kumuita Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Ni mazungumzo alikuwa yaendelea, labda wengine mshasikia. Sema Khadija alikuwa mshangazi, maneno machafu. Mshangazi ni mwanamke mtu mzima awawinda vijana wadogo wadogo, unaelewa? Aitwe kwa lugha ya kimtaani hizo, lugha chafu za sokoni. Akamwita Ummul Mu'minin Khadija kwa neno chafu kama hili, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, katika wabora wa wanawake katika ulimwengu, akamwita kwa jina kama hili. Nakumbuka alhamdulillah, hakubakishwa bwana, kila mtu akamtandika. Lakini mimi kila siku nikiwaambia hawa makhurafi hata wakikosea ni watu wa inada, hawarudi nyuma. Mpaka leo huyo bwana ajitetea, ajitia huku akijitia huku, ajitia huku akijitia huku, hajasimama akasema kwa kweli mimi nimekosea, niko tayari kurudi nyuma. Lakini ngoja wewe salafi ufanye kosa, umekosea kisha ukasimama ukasema mimi nimekosea katika hili na natubia kwa Allah mbele za watu bila kuona haya, binadamu nakosea. Tasikia huyo, unaona mwana wa kufa wewe. Yaani huyu anayezungumza kuwa kubali makosa yake, wewe ndio wamchambulia na ulimi wako kama nyoka.
Yule ambaye ametusi mpaka mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, we kimya, mwenyamaza tu. Sasa kuna khurafi mmoja kanifurahisha, hakumwacha khurafi mwenzake, anasema umekosea, lazima urudi nyuma na nini. Nikafurahi kweli, mara furaha yangu haikuketi hata wiki. Vita vya Irani tu vilivyoanza, kaanza kutetea Mashia. Sasa wewe yule anasema mshangazi, hao wamtukana Aisha, wamtukana Hafsa, wamwita Aisha mzinifu, neno chafu zaidi kuliko yote. Sasa kwa nini yule wamzungumza, hao wengine wawacha? Mtu huyo huyo mmoja. Nilikuwa nasema angalau pia siwezi kusema alaysa minkum rajulun rashid, kidogo kuna mmoja yuaelewa. Kumbe ni sijui kulikuwa na siasa ama nini. Wajua katika siasa vitu vya ajabu, aweza kukosea huyu mtu mmoja kosa lile lile akamshambulia, lakini rafiki yake akikosea yamnyamazia. Si kuna bahasha za toka Irani wapewa jamaa, lakini Allah, wallahu almusta'an. Almuhim, ukizungumziwa shirki, ukizungumziwa kufru, wallahi yule mtu yakupenda hataki wewe uangukie huko. Hudhaifa radhiyallahu anhu arda sema kana an-nas yasaluna Rasulullah sallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an yudrikani. Kwa yule anayekuonya, anayekutahadharisha, yule yukutakia wewe kheri, lakini mwenzako ambaye wewe wafanya makosa wafanya nini hakwambii, huyu hakutakii kheri wala hajakupenda wewe kwa ajili ya Allah. Ikiwa ndugu yako yakupenda kwa ajili ya Allah, hawezi kukuacha wewe wafanya makosa. Nikupeni mfano, labda mtacheka, lakini ni mfano mzuri wa kueleweka. Kwa mfano, wewe umekaa na kikoi chako mahali, umekaa ovyo, kila anayepita kutizama, kisha iwacheka peke yake, yuenda kila. Akaja mmoja akakwambia, e bwana we, funga mlango wa duka. Ukaelewa, ukajificha. Sasa badala wewe kumshukuru yule ambapo pashapita watumia washakucheka, wewe waanza kazi yenu kuchungulia chungulia watu tu nyinyi, ndio nyinyi, ndio mambo yenu nyinyi. Mimi ninakuonea huruma ndugu yangu, umekaa vibaya barabarani, funga mlango wa duka. Nakwambia mimi nakutakia kheri. We humpendi yule anayekuambia ukweli, wewe wapenda wale wakipita wacheka, hawakwambii wacheka, kisha wakifika kule unaona balaa kule, jamaa anketi vibaya yule, atakana mtu amwambie huku wacheka wenda zao. Yule anayekuambia wewe jistiri, wewe wamuona mbaya. Yule ambaye akunyamazia, wewe wamuona mzuri. Na sisi tuko hivyo kwa sababu tumeishi maisha ya kupenda sifa, twapenda tusifiwe sana, hatupendi kuambiwa ukweli. Na ndio maana wanaosema ukweli siku zote waonekana wabaya. Wazuri ni wale ambao wapamba pamba watu. Mimi nakwambia ni kitu kimoja, kama hapa tungelikuwa tuzungumza kila siku kuhusu harusi, kuongeza mke, watajaa hapa watu. Twende bana tukasikie kule mathna, darasa za mathna kule, alafu hawafanyi chochote, ujue ni story tu, na wacheka tu basi nini basi, alafu ondoka enda zao. Yeye atakazungumzia hivyo, tuzungumza mambo ya kuoa, harusi peke yake. Hataki kuzungumzia mambo ambayo ni ya kweli katika shirki, katika mambo ya bid'a, katika mambo ya tauhid, katika mambo ya sunna, hataki azungumziwe. Na pia ukizungumza hilo jambo la ndoa, ukilizungumza kielimu pia hawafurahi. Wao watakaozungumzia utara utara, wajua utara, yani maneno machafu machafu ya sokoni sokoni yale ndo wapenda, wafurahi. Mpaka shekhe fulani wajulikana, yule shekhe bwana wa utara yule, ana neno, aweza kusema chochote wala hajali. Wallahu almusta'an. فالتوحيد ينتقض وينهدم ويبطل بالشرك الأكبر بأنواعه، والنفاق الأكبر بأنواعه، والكفر الأكبر بأنواعه. وهذه الجملة يطول الحديث في الكلام عليها وذكر تفاصيلها. Maneno mazuri sana. Sheikh asema basi tauhidi yachanguka na yavunjwa na kubatilishwa kwa shirki kubwa kwa aina zake, na nifaq kubwa kwa aina zake, tutaeleza nini, na kufru kubwa kwa aina zake. Na jumla hii tulioitaja hapa maneno yake yarefuka sana, tukitaja kwa tafsili, kwa ubainifu ni mengi sana.
Wa amma nawaqisu at-tauhid fahiya al-umuru allati tunqisu at-tauhid wa la tubtiluhu wa la tahdimuhu min al-asas. Ama nawaqisu at-tauhid bimaana vinavyotia upungufu katika tauhid, basi ni mambo ambayo hutia dosari ile tauhid, lakini hauibatilishi wala kuivunja kutoka katika misingi yake, bimaana atabakia mtu kuwa Muislamu. Wa min dhalika al-kufru al-asghar wan-nifaqu al-amali, kwa mfano kufru ndogo na nifaqi ya vitendo. Mithlu ma warada fi al-hadith ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ngapi? Tatu. Mtume sana idha haddatha kadhaba, anapozungumza usema uongo. Tayib, mtu akisema uongo ya kafiri, lakini tusema hii ni nifaqun amali, ni kitendo cha wanafiki, bado yuko katika Uislamu. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi avunja ahadi. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa hufanya khiana. Hadhihi nawaqisu at-tauhid, idha wujidat fil 'abdi naqasa tauhiduhu wa naqasa imanuhu. Kwa hivi ni vile vinavyotia upungufu katika tauhid, vikipatikana kwa mja basi imani yake itapungua, tauhidi yake itapungua. Wakadhalika ash-shirku al-asghar wal-alfadhu ash-shirkiyya allati la yaqsidu al-insanu haqiqataha wa innama taqa'u ala lisanihi, hadhihi tunqisu tauhidahu. Kadhalika shirki ndogo, matamshi ya kishirikina, kama si wewe bwana mimi nisingepata kitu fulani. Hakukusudia yeye kuwa huyu ndo anayefanya kila kitu, yajua ni Allah, lakini yale matamshi yake ni matamshi ya kishirikina, kwa sababu hajaitakidi kuwa huyu ndo anayefanya yeye, yeye ni sababu, lakini matamshi ni makosa, yaitwa shirkun asghar, haimtoi katika Uislamu, lakini bado ni shirki. Umeelewa nazungumza nini? Na ukiambiwa uambilike, wacha ushindani. Bwana, kama si wewe bwana mimi nisingefika hapa. E bwana, sema hivyo, kama si Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndio huyu sababu. Ah, kwani mimi nakusudia hivyo? Sikukusudia hivyo. Hatujui sisi ukusudia nini, shauri yako bwana. Ulichokusudia ndani ya moyo wako anayekijua ni Allah, sisi hatukijui. Sisi tunajua haya matamshi uliyotamka ni ya makosa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana aliposema kuwa laula Allahu wa Muhammad qala aj'altani lillahi niddan, umenifanya mimi ni mshirika na Allah. Yule sahaba akusema ah, lakini mimi sikukusudia hivyo. Alikubali kuwa amekosea. Qul ma shaa Allahu wahdahu au laula Allahu thumma fulan. Mtume salama akamrekebisha katika matamshi yake. Hakuenda hapa kuuliza kuwa ndani ya moyo mkusudia nini ama kukusudia nini. Kilichoko ndani ya moyo wako ndugu yangu ni baina wewe na Allah. Usije mbele za watu ukazungumza maneno ya makosa kisha ukasema lakini nia yangu ilikuwa nsafi. Nia yako hatuijui, nchafu nsafi, haituhusu sisi. Nia yako ni baina yako wewe na Allah. Ikiwa nsafi kweli Allah yuwajua, na ikiwa nia yako si safi Allah pia yuwajua. Sisi hatukuambiwa tuwahukumu watu kilichoko ndani ya nyoyo zao. Sisi tutahukumu watu kwa kile walichokidhihirisha. Mmeelewa hapa? Kwa ukidhihirisha lafdhi ya kishirikina, tutakwambia hii lafdhi ni ya makosa, badilisha. Kwa usilete ushindani wako. Kuna klipu mmoja mmeona, mmecheka kwelikweli. Kuna jamaa azunguka mitaani auliza watu soma dua ya kulala. Sio mmeiona hiyo? Yatembea juzi, soma dua ya kulala. Sasa yule mzee mlemuona pale yule ashindana maskini, ndio mujtamaa wetu uko hivyo. Umeelewa? Ndio watu wetu wako hivyo. Yaani mtu hawezi kuadmit akasema mimi sijui, si basi sijui, mfundishe. Kwani wewe wasema nini wewe? Hebu wewe sema, wewe wasema nini? Atakamwambia sema nini kisha ajibu. Mimi nakuuliza wewe. Eh bwana, mimi nakuuliza wewe pia, wewe wasema nini kwani? Sasa ndio watu wetu wako hivyo katika mujtamaa. Ile ni picture, wallahi mimi nilivyoiona nimeona picture ya mujtamaa wetu uko vipi. Yaani sisi tumezungukwa na ndugu zetu ambao maskini hawajafikiwa na elimu, na wakifikishiwa elimu washindani. Tena washindani, mtu wa minyana kweli kweli pale. Kwa nini? Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumepata babu zetu hivi, basi hata ikambainikia haki bado yuko pale pale, hataki kuacha. Kuna mmoja apewa nasaha kuhusu kuacha bid'a ya kupiga matwari matwari ile maulidi na nini, asema bwana, mimi nishakubali hili jambo hakuna kweli katika dini, lakini naipenda ile midundiko Sema hivi naipenda, nasema din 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 din, raha, sema siwezi kuyawata. Yeye mwenyewe asema hivi, siwezi kuyawata, basi tu mimi napenda ile midundiko. Unajua kuna watu wako namna hiyo, yani yeye basi kile kitu ashakipenda, hata ukamwambia nini wewe asikie, wewe sema mpaka uchoke, ukimaliza nenda zako. Sheikh asema hapa kuna zile lafdhi za kishirikina ambazo mtu kweli hakusudii uhakika wake, lakini hutokea katika ulimi wa mwanadamu, atakana badilike. Hadhihi tunqisu tauhidahu, hizi lafdhi na mengine hupunguza tauhidi yake, huitia dosari. Amma idha i'taqada haqiqataha kanat min ash-shirk al-akbar an-naqidh lit-tauhid. Ama akikusudia uhakika wake, yani kwa mfano sema lau kama si fulani mimi ningelikuwa nishakufa, akamwambia lau kama si Allah, Allah nini? Huyu kumbe wakusudia uhakika wake, basi wewe ushatoka katika Uislamu. Ilikuwa mwanzo ile shirku asghar kama kusudia ndani ya moyo wake itikadi, lakini sasa ameitakidi hivyo, yageuka yawa ni shirkun akbar. Umeelewa vizuri hapo? Hatari sana. Wallahu almusta'an. ولهذا ينبغي على المؤمن أن يكون على رعاية لتوحيده وعناية به بإبعاده عن كل ناقض وناقص. Kwa sababu hiyo atakana Muislamu aichunge sana tauhidi yake, au chunge sana Uislamu wake, na awe na inaya sana, au shughulikie kujiweka mbali na kila kinachochangua Uislamu ama kutia dosari Uislamu wake, hata kama kutia upungufu, jiepushe na yote hayo ili usalimike katika dini yako. Nitasimamia hapo inshallah. Maneno ya Sheikh Abdurrahman bin Hassan ambaye ni mjukuu wa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, tutakuja kuyasoma, yana faida kubwa sana katika kikao kitakachokuja inshallah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.